Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إن الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، إلى آخر الآية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Amma ba'd, ndugu zanguni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumefika katika Ijumaa nyingine kuanzia Ijumaa iliyopita mpaka leo, kuna mamia ya watu.
Uchache shukrani, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi ni saa 6 na dakika 45. Ni saa 6 na dakika 43. Khutba yetu itamalizika itakapofika saa 7 kamili, saa 7 na dakika 5 insha Allah tunasimamisha swala. Khutba ya leo tutazungumza sifa za wachamungu. Tutazungumzia sifa za wachamungu, lakini sana sana tutazungumzia wale wachamungu ambao ni wenye kutoa mali zao, ni wenye kujitolea wao wenyewe kwa nafsi zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya nyingi sana zinazohusu kutoa, lakini aya hizo zipo ambazo zinahusu kutoa zaka na zipo ambazo zinahusu kutoa sadaka. Kwa yule ambaye hatakuwa na uwezo wa kutoa zaka, basi atakuwa na uwezo wa kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuyaendee mbio maghfira yake. Mwenyezi Mungu mtukufu yeye anatuamrisha tuyakimbilie, tuukimbilie msamaha wake. Tunaukimbiliaje msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yeye ametuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka katika kuendea msamaha wa Mola wenu. Vipi tunauendea msamaha wa Mola wetu? Jambo gani tufanye ili tuweze kuendea mbio msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah ametuambia tufanye haraka. Allah anatuambia tufanye haraka katika kuendea maghfira ya Allah. Kuendea maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na kila jambo ambalo litakuwa na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale maasi ambayo umeyafanya ukawa wewe ni haraka sana katika kufanya toba ili Mwenyezi Mungu mtukufu akusamehe, ukashikamana na istighfar, ukashikamana kuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo pale wewe unaingia katika wale ambao wameambiwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu. Unapoomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimjaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utubie kikweli kweli. Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu, anasamehe madhambi yote. Ukimlilia hasa hasa vile inavyotakiwa, ukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yeye Omba msamaha kwa dhati kabisa. Usiombe msamaha kama namuomba msamaha mwanadamu mwenzio, ngoja muangalie atakubali atakataa. Kwa hiyo Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, na mfanyia haraka kuiendea pepo, pepo ambayo ardhuha, upana wake, as-samawati wal ardh, ni usawa wa mbingu na ardhi. Uwazi uliokuwepo hapa katika mbingu na ardhi ndiyo usawa wa pepo hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anauelezea. Hiyo pepo ambayo Allah anakuahidi kwamba uikimbilie ili uweze kuipata, ukubwa wake ni kuanzia huu usawa tunauona wa ardhi mpaka kule juu ya mbingu. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wale watakaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha Mungu wako aina nyingi sana, wana sifa nyingi sana wacha Mungu. Sifa za wacha Mungu ni nyingi sana. Hata yule ambaye ana nguvu, ana uwezo, ameudhiwa na mtu, anaweza kumpiga, anaweza akampeleka sehemu yoyote ile, akamweka kizuizini asitoke mpaka yeye aende, lakini akamsamehe yule mtu aliyekuwa ana uwezo wa kila kitu, anamweka ndani mtu bila mazungumzo mpaka yeye atakapotaka. Mwenye kuwa na sifa hii kwamba ana uwezo wa pesa, ana uwezo wa kicheo, anaweza kumweka mtu ndani, lakini amefanyiwa makosa, akaona ngoja mimi tu nimsamehe huyu, naye pia ni miongoni mwa wale ambao watakuwa na sifa za uchamungu. Wachamungu ambao alladhina yunfiquna fi sarra, ni wale ambao wanatoa katika wakati wa furaha, wanatoa katika wakati wa furaha au katika wakati ambao hawana matatizo. Wadharai, na wachamungu ambao wanatoa katika wakati ambao wao wana matatizo. Anapokuwa ni mwepesi anatoa, anapokuwa ni mzito anatoa. Yeye yupo katika sifa za wale wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharai, wacha Mungu wanatoa katika wakati wa furaha na katika wakati wa huzuni na katika wakati ambao wao wamesongeka. Sifa za wacha Mungu ni aina nyingi sana. Kutoa fi sarrai, wengine wanatafsiri kwamba fil yusri, katika wepesi, au fi sarrai au fi rahai, katika raha. Wao wanatoa wakiwa na furaha, wanatoa wakiwa ni wepesi. Wadharai, na wanatoa katika madhara, katika matatizo ambayo wako nayo. Ana matatizo lakini haachi kutoa sadaka, na anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo anayo, basi Mwenyezi Mungu amtengezee kupitia ile sadaka yake ambayo anaitoa. Walkadhimina alghaidha, na miongoni mwa wacha Mungu ambao wameandaliwa pepo, walkadhimina alghaidha, ni wale ambao wanazuia, wanaficha hasira zao. Umemuudhi kweli kweli, lakini sura yake, tabasamu lake, hali yake haionyeshi kuudhika, lakini kwenye nafsi ameudhika kweli kweli. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuzuia hasira zao. Umefanywa visa na mtu, una uwezo wa kila kitu, una uwezo wa pesa, una uwezo wa kicheo, una uwezo wa kuzungumza, una uwezo wa kumweka mtu ndani asitoke mpaka wewe uende, mpaka wewe utake, lakini ukazuia hasira zako na ukaweza kumsamehe yule mtu. Huyu anaandikiwa katika wale wacha Mungu, miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Sasa je, wasamehe kwa ajili gani?
Muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Na sifa nyingine za wacha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan, ni wale ambao pindi au wakati wanapofanya machafu, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wakati wanaofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha. Umeshafanya mabaya, umeshafanya dhulma, ushafanya kila kitu ambacho kwamba wewe kinakupa madhambi, umeshawapiga watu pasi na makosa, umeshawadhulumu watu kwa sababu ya nguvu zako, umeshafanya vyote hivyo, au dhalamu anfusahum fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kwa sababu ya madhambi yao. Wala yusiru, na watu hawa wakawa katika huko kuomba msamaha wao si wenye kudumu katika madhambi wanaoyafanya, alafu wakaomba msamaha. Unaomba msamaha alafu uwe sio mwenye kutulia katika yale madhambi, ukawa kila siku bado katika madhambi hayo upo. Wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wala hawakudumu katika yale ambayo wameyafanya, hali ya kuwa wao wanatambua kwamba haya tunaofanya sisi ni mabaya. Ulaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hao, jazaohum, malipo yao, maghfiratun, ni msamaha, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, wa jannatun, na malipo yao ni mabustani, tajri min tahtiha al-anharu, yanayopita chini yake inapita mito, khalidina fiha, wenye sifa hizo watakuwa katika bustani hizo mpaka, yani watakuwa milele katika bustani hizo, khalidina fiha, wataishi humo katika hizo bustani. Wa ni'ma ajrul amilin, malipo yaliyoje, uzuri wa malipo ulioje wa wenye kutenda matendo hayo. Nimesema kwamba nitazitaja sifa zote za wacha Mungu, lakini sana sana tutazungumza kuhusu jambo la kutoa sadaka. Ni jambo ambalo limekuwa ni zito katika nafsi za watu kwa sababu hawajui faida inayopatikana, hawaoni faida inayopatikana katika vile ambavyo wanavitoa. Unapotaka kutoa sadaka, Iblis laanatullah, huyo Iblis Mwenyezi Mungu amlani, anakukalia usoni. Unapotaka kutoa una 50,000 mfukoni, una 60,000, una 30,000, una 10. Shaitani anakwambia unatoa utapata ufukara. Usitoe. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Hii ndiyo kazi ya shetani ambayo yuko nayo. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shetani kazi yake anawaahidi nyinyi kwamba mnapotoa nyinyi mtapata ufukara, lakini anawaamrisha kufanya mambo machafu. Mambo machafu hayo, hiyo hiyo ambayo anataka kuitoa katika jambo la kheri, 1,000 tu unaona kama ni 100,000, lakini linapokuja jambo la shari unaona 1,000, mimi kitu 1,000 tadharaulika. Kwa nini nimetoa 1,000? Waislamu, tuangalieni sana maisha yetu haya ambayo kwamba sisi tunaishi. Jambo la kutoa katika jambo la kheri, Waislamu tumekuwa ni wagumu sana. Kwa sababu ni nyoyo zetu zimekuwa ngumu, na ilmu na ubora wa kutoa sadaka Ya kishetani. Lakini linapokuja jambo la kidini, kila mmoja anasingizia kwamba hali ni ngumu, hali ni ngumu, lakini ya kishetani yanaenda, haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa ni magumu. Kiangalia mwaka juzi kuna jambo lilifanyika. Jambo hili lilikuwa na ushindani wa vilabu viwili tofauti, sitotaja majina, lakini walikuwa kwamba wana mpango wajenge uwanja. Watu wakaambiwa 1,000 tu, kila mmoja atoe shilingi ngapi? 1,000 alipie kutokana na namba aliyokuwa nayo. Ni Voda, unapewa namba zao 150 na ngapi, sijui ngapi ngapi, mtu analipa. Na unakuta mtu yeye kweli, chama letu lazima liwe na uwanja. Unafaidika na nini katika jambo hilo? Unayemrushia humuoni, kinachofanyika hakipo. 1,000 hiyo umeshindwa kutoa msikitini. Unapokuwa na maisha magumu, unaanza kusingizia kwamba kiongozi ametupa sisi maisha magumu, hali ya kuwa kutoa katika kheri hutaki. Miongoni mwa faida za kutoa sadaka, wewe kama huamini, tengeneza nafsi yako kwanza. Tengeneza nafsi yako kwanza. Kuwa na matatizo, toa sadaka, nuia sadaka kwa ikhlasi, alafu uone Mungu atakutengenezea au akutengenezei. Usijaribu. Unapojaribu hupati. Unapojaribu hauwezi ukapata hata siku moja. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Lan tanalu albirra, hamtoweza kupata pepo. Lan tanalu albirra, hamtoweza kupata pepo hata tunfiqu, mpaka nyinyi mtoe, mimma tuhibbun, baadhi ya vile vitu ambavyo nyinyi mnavipenda. Sasa kuna baadhi hao wamekuwa kama vile Ibilisi, kama vile mashetani. Zinapotafsiriwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaleta masihara katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe amezungumza, hamwezi kupata mema, hamwezi kupata mambo mazuri mpaka mtoe baadhi ya vile ambavyo kwamba mnavitoa. Shekhe, mbona utoi mke wako? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio kila kizuri chatolewa. Hapa aya inasema mimma, wenyewe wanasema kwamba min ni ya at-tabi'id, ni baadhi tu, sio vyote ambavyo unavipenda utafanyeje, utatoa. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min khairi fa inna Allaha bihi alimun. Chochote unachokitoa katika jambo la kheri, basi Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa hicho ambacho kwamba wewe unakitoa. Hata ukiona uliyempa amekila kwa njia ambayo kwamba sio inayotakiwa, sadaka yako unamuona uliyempa kaila, wewe usiumbe, usihangaike, thawabu zako ziko pale pale. Aliyekula sadaka ni jukumu lake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kutoa sadaka kwa kisingizio kwamba sadaka zinaliwa. Zinaliwa sadaka, lakini sio nani, sio thawabu zako. Thawabu zako zinakuwa ziko pale pale. Aliyekula sadaka ndiye ambaye atabaki na jukumu lake, na yeye ana maswali ya kwenda kujibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hakuwa mwaminifu. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfira. Tuangalieni sehemu mbili hizi, wapi utashika? Kila mmoja ataangalia sehemu yake ya kushika. Unapotaka kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuahidi kukusamehe. Allahu ya'idukum al-maghfira, Mwenyezi Mungu yeye anawaahidi nyinyi msamaha wa fadlan, na anawaahidi pia nyinyi mpate nini? Ubora. Anawaahidi kwamba mtapata ubora. Ukitoa kuna msamaha na ubora utaupata. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu, ni tajiri sana na ni mjuzi. Anapokuambia utoe, anakutakia wewe mambo mazuri. Ukishatoa sadaka, Mwenyezi Mungu anakusamehe kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu anawaahidi nyinyi msamaha na ubora, wallahu wasi'un alim. Sasa wewe utaangalia mwenyewe, umsikilize shetani upate hasara, umsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala upate faida. Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Njia anayotaka utajua mwenyewe. Kashakuwekea kulia na kushoto. Ukishika kushoto umepotea, ukishika kulia umenyooka. Ni wewe sasa utajipeleka sehemu yoyote, na Mwenyezi Mungu yeye nuwallihi ma tawalla, anakupeleka kule ulikoelekea wewe. Wewe usielekea kushoto, huko huko Mwenyezi Mungu anakuelekeza huko, kwa sababu ndio mwenyewe ufanye umeanza. Lakini ukishika kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakuongoza huko huko ulikokushika. Nuwallihi ma tawalla. Kwa hiyo tusidharau mambo ya kheri, tusidharau kutoa. Miongoni mwa mambo anayotamani mwanadamu katika wakati wake wa sakaratul mauti, anatamani arejeshwe tu kwa muda mdogo ili aje kutoa sadaka na awe ni miongoni mwa watu wema. Hajatamani kuswali, hajatamani kutoa zaka, hajatamani kufunga, wala hajatamani kwenda hija. Yeye ametamani tu kutoa sadaka ili awe miongoni mwa watu wema. Lakini leo jambo la kutoa sadaka limekuwa ni gumu kwa sababu watu hawaelewi, hawajui thamani ya kile ambacho wanakipata baada ya kutoa zile sadaka. Hauwezi kufanya jambo ambalo kwamba huna faida nalo, mara chache sana. Aidha upate faida ya furaha tu katika nafsi yako, aidha upate faida yoyote nyingine, sababu faida ziko aina nyingi. Unaweza kupata 10,000 katika sehemu, baadaye ukapata shilingi ngapi? 15,000 au 20,000. Lakini unaweza kupata 10,000 alafu baada ya pale ni furaha tu, hakuna chochote unachopata. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe, umsikilize nani? Utamsikiliza Allah, utamsikiliza ashaitanu lain, sababu kazi yake yeye anakuamrisha kwamba ukitoa unapotea. Inna Allah tabaraka wa taala yaqulu wa huwa Inna Allah tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati adh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha. Man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anami Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahili kufaulu.
Ikiwa tunaendelea na hotuba yetu ya pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma naqasa malun min sadaqa, haijapata kupungua mali yoyote kwa sababu ya kutolewa sadaka. Haijapata kupungua mali ya mwanadamu kwa sababu ya kutoa sadaka. Sadaka unayotoa haipungui katika mali yako. Ma naqasa malun min sadaqa, haijapungua mali, haijapata kupungua mali kwa sababu ya kutolewa sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka mali yako haijapungua hata kidogo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ana hadithi nyingine amesema kwamba hasinu amwalakum bizaka, hasinu amwalakum bizaka, ziwekeni ulinzi mali zenu, ziwekeni ulinzi mali zenu kwa sababu ya kutoa zaka. Na jengine, muwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali zenu ziwekeni ulinzi kwa sababu ya kutoa zaka. Utajiri uliokuwa nao ulinzi wake ni kutoa zaka. Utajiri uliokuwa nao ulinzi wake ni kutoa nini? Ni kutoa zaka. Ukafanya ibada, ukatoa zaka. Kwa hiyo unapokuwa katika hali hiyo hautoweza kupata maharibiko isipokuwa yale ambayo aliyapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala yakupate. Kwa hiyo ziwekeni ulinzi mali zenu kwa sababu ya kutoa zaka, na watibuni wagonjwa wenu kwa sababu ya kutoa sadaka. Mambo yote ya Kiislamu, mambo yote ya mu'min yanabebwa na imani na yaqini. Mambo yote yanabebwa na imani na yaqini. Usipokuwa na imani, usipokuwa na yaqini, hutoweza kufanya jambo lolote la kheri. Usipokuwa na yaqini, uhakika wa kupata kitu ambacho umeahidiwa na Allah, basi wewe itakuwa ni vigumu sana kuweza kufaulu, kwa sababu nafsi yako ina wasiwasi, hauna yaqini. Ukimwangalia sahaba wa Mtume Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alipata kutoa sadaka ya komamanga moja. Alitoa sadaka ya komamanga moja, tunda lile alimpa mtu ambaye kwamba ilikuwa ana shida, lakini amezingatia kichwani mwake kwamba ukitoa moja unapata 10. Ukitoa moja unapata 10. Aliyepewa, kuna bwana alipewa makomamanga 10 amletee sahaba huyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kwamba haya mpelekee Imamu Ali, mpelekee sahaba huyo. Yule aliyepewa inasemekana kwamba alificha komamanga moja au alificha makomamanga mawili. Imamu Ali akasema haya sio ya kwangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Nimetoa komamanga moja na tumeambiwa moja kwa 10, mbona amekuja 9 au mbona amekuja 8? Yule bwana akasema ni ya kwako, lakini moja nimelichukua mimi. Akamwambia nigee, kwa sababu ni haki yangu. Kwa hiyo tunaona moja kwa ngapi? Kwa 10. Imamu Ali yeye alikuwa na yakini nikitoa moja nitapata 10. Lakini yule bwana aliiba, alileta, alificha moja. Imamu Ali naye akagoma, akasema sasa ya kwangu, basi nikachukua mali ambayo kwamba sio yangu. Kaambia hii zawadi ni ya kwako. Akasema Mungu hasemi uongo. Ndio akasema bwana, nimelichukua mimi lile moja. Kwa hiyo tujiangalieni katika nafsi zetu, wapi tulipokosea, wapi tulipofeli, ili tuweze kurudi katika mstari uliokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa na sifa za wale wacha Mungu waliopita. Wenzetu wamefanya kazi kubwa sana. Ukimwangalia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kazi aliyofanya ni kazi kubwa mno.
Siddiq radhiallahu anhu, japokuwa kuna wenda wazimu sasa hivi wanakaa wanamtukana Abubakar, wanasema Abubakar ni kafiri, Abubakar alikuwa mlevi. Kwa hiyo hawa wanamkosea adabu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamkosea adabu Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, kwa sababu mtume yeye alikuwa na marafiki ambao kwamba ni walevi kwa tafsiri zao. Mtu anamtukana Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu ambaye aya zinamzungumza na Qur'an. Mimi na wewe malumuni wawili, malumuni mmoja tu, wewe hujui hatima yako itakuwaje, kwa sababu tu ya shilingi milioni 2 kwa mwezi mmoja, milioni 3, unamtukana sahaba. Sahaba alikuwa mkubwa kabisa. Pesa zako zitakusaidia nini? Unaondoa heshima ya mtu, na unapomdhalilisha mtu hufi mpaka Mwenyezi Mungu akudhalilishe. Hata kama mtu alikufa ndio unamdhalilisha, wakati kashakufa unamdhalilisha, na wewe hufi mpaka Mwenyezi Mungu akudhalilishe. Kwa hiyo Abu Bakari miongoni mwa kazi alizozifanya alimkomboa Bilali ibn Rabah. Bilali ambaye ilikuwa ni mwadhini mkubwa sana katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kuwa huru ni Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini leo wamekuja tu hawa wasakatonge, wanakaa kila aya iliyomtaja Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu wanaikalia. Hapo anasema ni Ali. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Layl, wama li ahadin, hakuna mtu yoyote indahu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujiza, atakayelipwa kwa amali yoyote, illa bitighaa. Hapa sasa ndo tuangalie vizuri hapa, amali yako ulifanya kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu anasema wamali ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakayelipwa kutokana na neema yoyote, kutokana na amali yoyote, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya jambo hili kwa ajili ya nani? Ukifanya kwa ajili watu wakuone, minal khasirin. Ukijifanya ili usifike, minal khasirin. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ilikuwa ikimzungumzia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ni wakati mdogo ambao yeye ndo amemwacha, amemnunua Bilali ibn Rabah. Ilikuwa akiteswa na Umayya ibn Khalaf. Abu Bakar alimwambia, afala tattaqillah, wewe Umayya, hivi muogopi Mungu wewe? Bilali amewekwa katika changarawe zile, vijiwe vidogo vidogo vile, wakati wa jua kali. Baada ya pale wanachukua mawe makubwa, wanachukua watoto wao, vijana wao, wanamwekea yani Bilali ibn Rabah radhiallahu anhu. Mawili wanamwambia yule bwana aishie vile vile kumkubali Mungu afe, au amkufuru Mungu, amkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe huru. Lakini Bilali ilikuwa maneno yake ni haya: ahadun ahadun ahadun, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ndio kauli yake, ahadun ahadun samad. Haya ndio maneno ambayo alikuwa akifanyaje, akiyasema. Abu Bakar Siddiq alikuwa na uchungu na alikuwa yeye ni tajiri, akaona kwa nini anateswa huyu, akaenda kumkomboa, katoa mali zake, Bilali akawa yuko huru na mpaka leo anatajika katika hii dunia kwa umaarufu wake wa Bilali, kwani wa adhana. Bilali umaarufu wake alikuwa kupitia adhana. Sasa yeye anatajwa kwa sababu ilikuwa ni mwenye kupiga adhana, na adhana ni yenye kuwaita watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuja kuswali. Anatajika katika sifa hizo. Sasa hii ni kazi, ni baadhi ya kazi walizozifanya masahaba. Mimi na wewe kitu gani tunafanya? Tumeachiwa, tumepewa sehemu tunasimamia. Jambo gani tufanye? Jambo gani tufanye? Watu wanasaidiana vipi? Lakini leo watu wamekaa tukuzungumzia mambo ambayo kwamba wala hayana faida kabisa. Watu wanabishana kwenye vidole, kutingisha hapa na kwa kutingisha, kuweka mikono kifuani, kwa kuweka mikono kifuani, mambo ya kimsingi tunayaacha. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo alifanya Abu Bakar Siddiq ya kumwacha Bilali awe huru kwa sababu ya pesa zake.
Zako unazifanyia nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فإننا ضالون. اللهم اهدنا فإننا ضالون. اللهم